Huyo ambaye ni Justus Madjavi, yeye jezi atakayetumia ni jezi nambari 28, ambapo ndio jezi namba yake aliyepewa rasmi kabisa kwa ajili ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba katika msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unataraji kuanza hivi karibuni tu, na hata katika michuano mbalimbali. Utaratibu kwa kawaida kwa Simba, huyo ni kijana Saidi Hamisi Ndemla, wengi mnamfahamu, hutumia jezi nambari 13 na amekuwa akifanya moja kati ya majukumu yake, yani kiungo mshambuliaji na mara nyingine anakuwa kiungo mkabaji. Sasa anafata Ibrahim Ajib. Ibrahim Ajib yeye anavaa jezi nambari 23, kijana ambaye amelelewa katika klabu ya soka ya Simba akiwa katika timu ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 na hatimaye katika msimu wa mwaka juzi ule 2013 2014 akapandishwa rasmi. Ibrahim Ajib, moja kati ya vijana ambao siku za hivi karibuni wametokea kuwa kipenzi cha mashabiki wa Simba kama ambavyo unavyoweza kuwaona hapo wakimuunga mkono. Naam, sasa Hamisi Kiiza almaarufu Diego kule Kampala nchini Uganda wanamwita Diego. Kumbuka huyu aliitumikia Dar es Salaam Young Africans kwa muda mrefu tu na hatimaye mwaka jana walimuacha. Sasa anavaa rasmi jezi nambari 9 juu ya mgongo wake, lakini katika klabu ya Yanga alikuwa akivaa jezi nambari 20. Kama utakuwa una kumbukumbu na rekodi na historia basi hapana shaka yoyote. Mussa Hassan Mgosi, mchezaji ambaye pia aliitumikia Simba kwa mafanikio, na ikumbukwe tu mwishoni ama mwanzoni hivi mwa mwaka 2012 hivi alikuwa moja kati ya wachezaji mahiri. Mashabiki wamejitokeza kwa uzi mpya ambao wanasheheni kwa jezi mpya ambayo leo ndio inatambulishwa rasmi, ingawa ilianza kuwepo sokoni na madukani kwa takriban juma moja sasa. Jezi ambayo inaonekana kuwa ina mistari mistari, na wakiwa ugenini watakuwa wakivaa jezi nyeupe, mashabiki wa Simba hao. Naam, Peter Mwalyanzi, kijana ambaye alipata kuichezea Villa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, akacheza timu ya Mgambo, lakini pia amecheza timu ya Mbeya City na mara hii amejiunga na wekundu wa Msimbazi. Kwa wale ambao hawafahamu vizuri tu rekodi na historia yake, ni moja kati ya wachezaji walioitumikia kwa muda mrefu sana timu ya Villa Squad ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ndiko alikoanzia maisha yake ya soka. Kijana mdogo kabisa huyo Manyika Junior, huyu ni mtoto wa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, hali kadhalika Yanga na Mtibwa Sugar, Peter Manyika. Huyu ni Manyika Peter Manyika. Bado mashabiki wamekuwa watulivu kidogo kuweza kuona nini kitajiri mara baada ya utambulisho huo, ambapo ni Muboma Emil, kijana huyu hapana shaka yoyote anamkumbuka vizuri, alipata kuichezea timu ya APR, cheza Vitalo ya kule Burundi. Ni igizo na chaguo jipya kabisa katika msimu huu. Abdi Hassan Banda, huyu ni mtoto wa mchezaji wa zamani wa timu ya African Sports ya Tanga, na katika msimu uliopita yeye alijiunga na timu ya Simba akitokea Coastal Union, wagosi wa kaya, mabingwa wa zamani wa Tanzania bara mwaka 1988. Mwinyi Kazimoto amerejea nyumbani, mchezaji ambaye maisha yake ya soka yalianzia katika klabu ya Ruvu Shooting, akacheza Simba kwa mafanikio, akatimkia kule Qatar na sasa amerejea nyumbani. Mwenda kwao si mtumwa, Waswahili wanasema. Ameamua kurejea nyumbani kuja kuimarisha gurudumu ama kuendeleza ya mchaka mchaka katika klabu ya soka ya Simba, moja kati ya klabu kongwe kabisa hapa nchini. Nikiwarejesha nyuma kidogo, ndio timu ya kwanza kuwa na mafanikio na kupeperusha Peperusha vyema bendera ya Tanzania. Awadhi Juma, huyu kwa wale ambao hawakumbuki vizuri historia yake, yeye alikuwa akichezea Mtibwa Sugar na akajiunga na Simba mwishoni mwishoni mwa kuelekea, ilikuwa ni katikati tu ya msimu, kipindi kile cha dirisha dogo la usajili, Awadhi Juma. Na sina shaka hivi sasa upo kando ya runinga yako ukitaraji kuona nini kinachoendelea. Haya, bado utambulisho ukiwa unaendelea. Saidi huyo ni baadhi ya vijana wale ambao wengi wao wanatoka katika kikosi cha pili. Isangoa huyu si mchezaji mpya, ikumbukwe tu alikuwa kwenye kikosi cha pili cha vijana wa timu ya Simba, na mara hii amepata fursa ya kupandishwa, kusogezwa pale juu na ataitumikia timu ya Simba, ingawa katika mechi zile za mwisho mwisho kidogo msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara mwaka jana alikuwa Samih Haji Nuhu, mlinzi wa zamani wa kulia wa timu ya Azam. Kwa muda mrefu alikuwa akitawaliwa na majeruhi katika klabu ya soka ya Azam, na hatimaye Simba wamemsajili kuongeza nguvu ya ulinzi wa pembeni. Sina shaka mambo ni barabara kabisa. Tunataraji kuona msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Suleiman. Haya, bado utambulisho ukiwa unaendelea. Kikubwa zaidi, Simba huitumia siku hii kuwakumbuka wachezaji, viongozi, wanachama wa klabu ya Simba ambao wamekwisha tangulia mbele za haki, na lakini pia huitumia siku hii kutambulisha kikosi kitakachotumika katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu unaofuata. Lakini mbali na hilo, umeweza kushuhudia hilo tukio limepita hivi punde tu, lakini pia hutambulisha jezi itakayotumika kwa msimu unaohusika na mashabiki kama ambavyo unavyoweza kuona hapo, bado utambulisho ule ukiwa unaendelea, bado hali ya utambulisho ikiwa inaendelea. Kumbuka tu nilivyokuwa nikiwajuza kwamba huitumia siku hii kuwajuza wapenzi na mashabiki wao. Nikukumbushe tu kwamba utaratibu huu wa siku ya Simba ulianza rasmi mwaka 2009 ukiasisiwa na aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo Hassan Dalal Field Marsh akiwa na katibu wake Muina Sefu Kaduguda, na wao ndio waasisi wa mpango huu. Wakina mama nao hawako nyuma, wakiwa wamejitokeza kuja kushuhudia kinachoendelea ama kinachojiri. Huyu ni Dan Lianga. Dan Lianga mchezaji wa zamani wa Coastal Union, alikwenda kucheza kandanda kule katika klabu ile ya FC Lupopo ya kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na sasa naye amerejea nyumbani. Haya, mlinda mlango huyo Hussein Sharif. Haya, Zakaria Hans Poppe, Zakaria Hans Poppe na Hassan Dalali, muasisi moja kati ya waanzilishi wa mpango huu wa siku ya Simba, sehemu ya jukwaa la VIP ambapo wanaonekana sasa hao baadhi tu ya watu mashuhuri, lakini kama ambavyo nilivyokujuza, watu wengi wameongozana na familia zao. Hii ni siku maalum ambayo wanasimba utaratibu wao wamekuwa wakijivunia kwa takriban miaka 6 sasa, na ikumbukwe kwamba kwa mwaka jana tamasha hili lilifanyika Agosti 9. Hii ilikuwa ni kupisha tamasha lingine la matumaini ambalo lenyewe lilifanyika siku kama hii ya leo. Lakini kwa mwaka huu limerejea vizuri kabisa katika tarehe yake, tarehe 8 mwezi wa 8, ikiwa ni Watanzania pia wanaadhimisha siku ya sikukuu ya wakulima, ambapo si vibaya pia nikikujuza kwamba kitaifa sherehe hizi zinafanyika kule mkoani Lindi, kusini mwa nchi ya Tanzania. Ilikuwa jambo la busara pia kwa siku kama hii ya kuweza kuwakumbusha Ya, lakini pia si vibaya sana nikiwaambia timu ndo zinatoka ya Sports Club Villa Majogoo wa Kampala hao. Ya awali ilikuwa Simba wacheze na timu ya AFC Leopards kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wa waandaaji wa shughuli hii, wamelazimika kuichukua Villa. Haya, Hamis Kisiwa, katibu wa zamani wa kilichokuwa chama cha mpira wa miguu Tanzania FAT, lakini unaonekana hapo Alhaji Idi Mshangama, afisa kutoka shirikisho la mpira wa miguu la Tanzania TFF. Timu zote mbili ndio ziko pale kiwanjani ya Sports Club Villa, timu mashuhuri kule Kampala nchini Uganda, wanajulikana kama majogoo hao. Ya. Haya, ikumbukwe tu takriban siku si nyingi sana timu hii ya Villa ilikuja kucheza mchezo wa hisani wa kuchangia kituo cha watoto yatima ama wale wanaoishi katika mazingira magumu. Walikuja kucheza na Dar es Salaam Young Africans, na mara hii kwa kipindi kisichozidi mwezi hivi wamekuja tena hapa Tanzania, mara hii kuwaunga mkono Simba katika siku yao hii maalum kabisa. Simba ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana katika michezo ya kimataifa miaka ya nyuma. Wakati mambo yakiwa yanawekwa sawa, basi si vibaya nikikujuza tu kwamba ya mwaka 1974 iliweza kufanya mambo mazito kidogo na kuweza kufikia hata kucheza nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini ni moja kati ya klabu kongwe hapa nchini Tanzania, inafikisha takriban miaka 79 hivi. Haya, fadhili wa zamani wa timu ya Simba na nahodha huyo sasa akiwa anasalimiana hapo, nahodha wa timu hii ya Sports Club Villa akijaribu tu kutoa utambulisho hivi kwa baadhi ya wachezaji. Sasa anasalimiana na waamuzi wa mchezo huu leo. Huyo ndio mwamuzi wa mchezo huu leo, anaitwa Kennedy Mapunda, na huyo ni Shafi Mohamed. Mlinda mlango kwa siku hii ya leo Vincent Agban. Ya, natakiwa tusubiri tuone kikosi kipya hiki. Kijana Hassan Isaac amebadilisha ule wajii wake, zile baada ya zile rasta zake kuwa ndefu kidogo, sasa ameamua kuzifunga kwa nyuma. Pana shaka anatengeneza ustaa wa nywele. Mgeni rasmi Mohamed Dewji, ama anatambulika kwa jina hilo Mo, akiwa ndo amemaliza kukagua wachezaji wa timu zote mbili. Kumbuka huyu alikuwa ni mmoja kati ya wafadhili wa timu ya Simba katikati hivi ya miaka 2000 2003, ambapo kwa wale ambao kidogo kumbukumbu na rekodi zimewatoka, Simba iliweza ya kuitoa timu ya Zamalek ya kule Misri mwaka 2003 na katika michuano ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ilianza kutumia rasmi jina la Simba ikiwa ni mwaka 1971. Hii ni mara tu baada ya aliyekuwa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar hayati Abeid Amani Karume alipozitaka tu taasisi na timu za Simba na Yanga ziachane kutumia majina ya kigeni, na ndipo wao walipoanza rasmi tarehe 15 Julai ya mwaka. Kikosi cha Simba ambapo leo kitakuwa kinaundwa tu na baadhi ya wachezaji kama Vincent huyo mlinda mlango mpya, yuko Justus Madjavi na Hamis Kiiza Diego, ilhali Mussa Hassan Mgosi na Peter Mwalyanzi wamerejea katika kikosi ambacho pana shaka kitakuwa ni tumaini jipya kwa timu ya soka ya Simba Sports Club Villa, majogoo hawa kule Kampala, ambapo kikosi chao kinaonekana hapo kama ambavyo unaweza kukiona, hakina mabadiliko sana na kile kilichokuja kucheza na Dar es Salaam Young Africans, isipokuwa tu kuna Steven Adong ambaye ndo mlinda mlango kwa siku ya leo, lakini kuna Mike Katende, hilhali katika upande wa safu ya ushambuliaji kuna Robert Achema na Toko Fahadi anakosekana mchezaji yule Lassana Diarra ambaye leo haonekani hapa. Haya, naam, hii ndio kusema kwamba wakati wowote kuanzia sasa waamuzi wa mchezo huu wa leo ndio tosi ile inarushwa pale. Huku bara tumezoea kusema sarafu, lakini ni tosi. Mussa Hassan Mgosi amekabidhiwa jukumu la unahodha, na ilhali pia kwa upande wa timu ya Villa wao watakuwa wanaongozwa na Jonathan Mugabi. Watakuwa wanaongozwa na Jonathan Mugabi. Wakati wowote kuanzia hivi sasa shughuli inataraji kuanza. Shughuli inataraji kuanza wakati wowote kuanzia hivi sasa, mara tu baada ya kujaribu kugusia gusia na kudodosa dodosa ama kuwadadavulia zile historia tu fupi ambazo pengine wewe ulikuwa ufahamu kwa klabu ya soka ya Simba. Simba ndio mabingwa wa kwanza wa michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki, klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati mwaka 1974, lakini ndio timu ambayo inaongoza kwa kuzifunga timu za kutoka kaskazini mwa bara la Afrika. Ya takumbuka tu timu kadha wa kadha zilikuwa zikija hapa zikikutana na Simba huwa zina gozi la ng'ombe lile lililowambwa vizuri kabisa na kutengenezwa mpira. Tayari shughuli ndio imeanza, shughuli imeanza. Wakati mchezo huu unaanza, pia si vibaya nikikujuza kwamba tangu mwaka 2009 utaratibu huu ulipoanza wa siku ya Simba, Simba haijawahi kushinda mchezo hata mmoja ya takriban miaka 6 hivi. Inapaswa pia ulifahamu hilo kwamba utaratibu huu una takriban miaka 6, lakini Simba haijawahi kushinda hata mchezo mmoja inapocheza michezo yake hii. Juuko Murshid Linda.